Kwa sababu ya lile swali ulikuwa umeuliza kuwa nikufafanulie hichi kifungu cha Biblia, ile waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ni ya 10 kuanzia aya ya 16 na ya 17, ambayo ilikuwa yasema hivi: Je, kikombe cha baraka ambacho tunakibariki si ushirika katika damu ya Kristo? Mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa kuwa wote twashiriki mkate mmoja. Sasa hapa ili lazima tujue maana ya hivi vitu. Alafu kitu cha kwanza nilikuwa nataka kukuambia hivi, Biblia liliandikwa, wale watu walioandika waliandika wakiwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu, yani wakiwa wameongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pia kila ufunuo wa Biblia mtu hafai kutoa kulingana na yeye mwenyewe, kama Biblia yenyewe inavyosema. Mtu afaa aeleze Biblia kulingana na maandiko yenyewe, kulingana na Roho Mtakatifu kupitia maandiko. Kwa hivyo sasa mtu hafai kutoa tafsiri yake mwenyewe ama kueleze vitu vyake mwenyewe, lazima hivyo vitu vilingane na Biblia. Kwa hivyo vile vitu ambavyo nilikuwa nataka kufunulia hapa, nilikuwa nataka kufunulia nikikuonyesha katika maandiko. Kwa hivyo nilikuwa naomba utafute, uchukue Biblia yako vizuri, kama una mahali pako pa kuandika na mahali ambapo umetulia usikize. Kwa hivyo huku wasikize, huku kifungua, tukifuatiliana hivyo ndo utaelewa vizuri. Lakini ukisikiza huku wafanya vitu vingine inaweza kuwa ngumu kuelewa. Sasa au utafute Biblia yako vizuri, nikisema tufungue mahali fulani, nawe pia wafanya nini? Wafungua. Ngoja nikuonyeshe hapo mahali ambapo Biblia hii imeandikwa kwa walioandika walikuwa wameongozwa na Roho Mtakatifu, na nikuonyeshe pale mahali ambapo wasema kuwa mtu hafai kutafsiri kulingana na yeye mwenyewe, kwa sababu watu wengi wanasoma Biblia wanatafsiri kulingana na vichwa vyao, akili zao, hali zao. Yaani kuna sababu zingine zingine ambazo wafanya watu kufanya nini? Kutafsiri Biblia tofauti na maandiko. Hapo mahali ambapo panaonyesha kuwa Biblia walioandika wameongozwa na Roho Mtakatifu ni kile kitabu cha Timotheo. Nenda kwa kitabu cha Timotheo. Sasa kitabu cha Timotheo wa pili. Ukishafika kitabu cha Timotheo wa pili, tuende kwa sura ya 3 aya ya 16. Mlango wa 3 mstari wa 16. Yasema hivi: kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao. Kile kitu nilikuwa nataka kuonyesha hapa ni kuwa kila andiko, kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kimevuviwa na Roho Mtakatifu. Na maana kuvuviwa hapa, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba ule mwanadamu, ule udongo alipoumba, akauvuvia, akaupulizia pumzi ya uhai. Sasa maana ya ile pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu huwa ni Roho Mtakatifu, kulingana na jicho la Agano Jipya. Nikikuthibitisha hiyo kuwa pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu, ukienda kwa Yohana 16, kitabu cha Yohana, fungua kitabu cha Yohana 16. Kwanza nitakuonyesha kuwa ile Biblia ile halikuandikwa na watu, wale watu walioandika walikuwa wameongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu hakuandika kulingana na akili zake, fikira zake na mawazo yake. Ndio nikianza kufafanulia, nitaka kufafanulia kulingana na haya haya maandiko. Nitakwambia twende mahali fulani soma, ndio upate maana ya kikombe hicho, kikombe cha divai na huo mkate. Sawa sawa. Kwa hivyo Yohana 20, Yohana sura ya 20 aya ya 22 yasema hivi. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 20 Aya ya 22 yasema hivi: naye alipokwisha kusema haya, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu alipowavuvia wale wanafunzi wake, wakapokea Roho Mtakatifu. Na hichi kitabu tumeambiwa kulingana na Timotheo wa pili sura ya 3 kuwa kila andiko limevuviwa. Nasikia? Kila andiko limefanya nini? Limevuviwa na Mungu. Kwa hivyo venye Yesu alivuvia wanafunzi wake wakapata Roho Mtakatifu, pia hili Biblia hili, haya maandiko yako hapa yamevuviwa na Mungu. Kwa hivyo haya maandiko yako hai, ni maandiko hai, yani yako na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ili usome uweze kuelewa, kwanza yafaa uwe na Roho Mtakatifu, umpate huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo ambaye aliandika haya maandiko kupitia wanadamu, ndio uweze kuelewa. Na kama mtu yoyote yafafanua, nisifafanue nikitoa mfano na vitu vingine ama akili zangu, yafaa nifafanue nikikuonyesha kupitia haya haya maandiko, hili hili Biblia. Sasa nikikuonyesha hiyo ni kuthibitisha kuwa mtu hafai kutafsiri kulingana na yeye mwenyewe. Nenda katika kitabu cha Petero, ule waraka wa Petero, kitabu cha Petero ambacho ni Petero wa kwanza, kitabu cha Petero wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Petero, kwa waraka wa kwanza wa Petero. Hichi ni kitabu ambacho hii ni barua, waraka huwa ni barua ambao Petero alikuwa yuwaandikia watu. Sasa nenda kwa waraka wa kwanza wa Petero. Pole, nenda kwa waraka wa pili wa Petero. Iko waraka wa pili wa Petero. Sasa kitabu cha Petero kwa huku upande wa mwisho mwisho wa Biblia, ni Agano Jipya, upande huko mwisho mwisho, kama unaenda mwisho mwisho wa Biblia ndo waraka wa pili wa Petero. Sasa tukisoma, nisisome mahali parefu, lakini acha nisome tu kuanzia aya sura ya kwanza ya hicho kitabu, aya ni ya 19. Fungu hapo, sura ya kwanza aya ya 19, yaani mlango wa kwanza kifungu cha 19, yasema hivi, tusome sote ndio unielewe. Nasi tunalo pia neno la hakika zaidi la unabii, ambalo mutafanya vyema mukiliangalia kwa bidii, kama vile nuru inayong'aa gizani, hadi kupambazuke na nyota ya asubuhi itokee mioyoni mwenu. Yaani hili Biblia ni neno la unabii. Wakimaanisha neno la unabii maanisha nini? Ni neno ambalo liko na Roho Mtakatifu, ndio ambao ni neno la unabii. Kwa hivyo mtu nabii yoyote akiwa yukwambia kitu kuwa kesho itafanyika hivi na hivi na hivi, ikiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu ndio neno la unabii. Lakini ikiwa ataongea kitu ambacho ameongea na akili zake ama ameangalia shida yako nini, ndio akaanza kusema, akaanza kukwambia. Kwa mfano natoa wanawake wengi ambao wamefikisha miaka huwa wanatamani kuolewa. Kwa hivyo ukianza kumwambia katika jina la Yesu utapata bwana, umeongea kulingana na unajua kuwa hicho ndio kitu anachotamani. Si eti Roho Mtakatifu amekwambia. Inawezekana kuwa Roho Mtakatifu amekwambia umwambie hivyo, na inawezekana kuwa wewe umemsoma ukaona huyu mtu yuataka hivi. Kwa hivyo ukatoa unabii kulingana na akili zako na vile ulivyomsoma yule mtu. Nikiendelea aya ya 18 yasema hivi, aya ya 20, samahani, tuko pale pale, turudi pale pale kwa Petero, waraka wa pili wa Petero, kile kitabu cha pili cha Petero, barua ya pili wa Petero alikuwa ameandikia watu katika hiyo sura ya kwanza aya ya 20. Awali ya yote yawapasa mujue kwamba hakuna unabii katika maandiko. Yaani hakuna kitu chochote kilichoandikwa katika hii Biblia. Sikia, uliotafsiriwa kama alivyopenda nabii Mwenyewe. Kwa hivyo yule mtu wakati akiandika hakuandika kama hichi kitabu cha waraka wa Paulo. Huu Paulo alipoandika hichi kitabu hakuandika kama vile alikuwa anataka yeye, kulingana vile anavyotaka yeye. Aliandika kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyomuongoza. Vitabu vyote vya Biblia na watu wote walioandika hawakuandika vile walivyokuwa wataka wao, walioandika kulingana na vile walivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa ukiwa watafsiri sasa, unasikia? Hufai kutafsiri kulingana na vile nataka mimi, eti nikuelezee maana hii kikombe na mwili kulingana vile na mkate kulingana vile.